Tunasoma kitabu cha Wagalatia sura ya kwanza kuanzia mstari wa 6 hadi wa 9. Neno la Mungu linasema hivi: na sajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine, wala si nyingine. Lakini wapo watu wawatabishao na kutaka kuigeuza injili ya Kristo. Lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe. Kama tulivyotangulia kusema, na sasa tunasema, na sasa nasema tena, mtu awaye yote akiwahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo mliyoipokea, na alaaniwe. Neema na iwe kwako na amani na rehema zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo inasema kwa kinywa cha watumishi wake mitume, Mtume Paulo anasema wako watu wanaowatabisha ninyi, na hata kwa sababu hiyo mmemwacha yeye aliyewaita katika Kristo, mpokee neema juu ya neema katika Kristo. Mmemwacha na kugeukia injili ya namna nyingine. Mmegeukia injili, lakini injili hiyo siyo ya Yesu Kristo. Mmegeukia mafundisho mengine, siyo injili kutoka juu, bali injili ya kuzimu. Lakini hiyo injili ni injili nyingine, lakini wako watu wanaowatabisha ninyi na kuwasumbua na kuwahubiria uongo na kuigeuza injili ya Yesu Kristo. Sasa mnasikiliza mafundisho ya uongo, siyo injili ya Yesu Kristo. Mnasikiliza injili ya kuzimu. Mtume Paulo anasema, basi mtu yoyote akiwahubiri ninyi injili ya namna nyingine ambayo siyo hii tuliyowahubiri ninyi, na alaaniwe, ikiwa ni mwanadamu au malaika, alaaniwe na amelaaniwa. Anarudia tena nasema, narudia tena nasema, mtu yoyote atakayewahubiri ninyi injili ya namna nyingine yoyote ambayo siyo hii tuliyowahubiri sisi mitume wa Yesu Kristo, wanafunzi wa Yesu Kristo, haifanani hii, huyo mtu na alaaniwe, awe ni mtu wa motoni milele. Ndugu yangu, lazima ujipeleleze mwenyewe. Uko katika kundi gani? Unasikiliza mafundisho ya namna gani? Una injili gani unayoisikiliza? Sio kila injili unayosikiliza ni injili ya Yesu Kristo. Lazima ujitathmini mwenyewe, ujipende, utake kutetea uzima wa milele uliopewa bure na Bwana wetu Yesu Kristo. Tetea huo uzima, usitazame sura ya mtu. Watu ni waongo, watu watakupoteza kwa sababu wengine hawakutumwa na Yesu Kristo, wengine wametumwa na Ibilisi kutoka kuzimu, ni watumishi wa kuzimu, lakini wanajiita kwa jina la Yesu Kristo ili wasijulikane. Na sasa wanajitambulisha kama watumishi wa Yesu Kristo na makanisa yao wameyaita kama kanisa la Kikristo, lakini ni makanisa ya mashetani. Na injili inayohubiriwa humo siyo injili ya Yesu Kristo, ni injili ya mashetani, kwa sababu siyo injili ya Yesu Kristo. Sasa mtu wa namna hii, mitume wanasema, injili inasema, Roho Mtakatifu anasema, mtu yoyote akiwahubiri injili nyingine siyo injili ya Yesu Kristo tuliowahubiri sisi wanafunzi wa Yesu Kristo, huyo na alaaniwe, awe malaika au awe mwanadamu. Unaijua injili ya Yesu Kristo? Kama ukijua tu injili ya Yesu Kristo, basi utawajua hawa wanaohubiri mafundisho mengine ambayo siyo injili ya Yesu Kristo ni wakina nani. Ukisikia utajua hawa hawana injili ya Yesu Kristo, kama ukijua injili ya Yesu Kristo. Tunahubiri siku zote injili ya Yesu Kristo. Tunawaambia watu kwa habari ya mwili na damu ya Yesu Kristo, lakini watu hawaonekani kumtii Yesu Kristo, hawapo tayari kumtii Yesu Kristo na kuamini katika damu yake. Sasa hawataki kusikia tunapohubiri damu ya Yesu Kristo.
Hawataki kusikia. Wamekuwa kama Yuda Iskariot. Hataki tu kula mwili na damu ya Yesu Kristo katika meza ya Bwana, ameshikilia na chakula kingine kutoka kwa wapinga Kristo alichopokea kutoka meza ya wapinga Kristo, wakuu wa makuhani, Mafarisayo. Sasa anakipenda hicho, na ndivyo leo uzao wake uko hivyo. Wanakipenda hicho chakula, wanakipenda chakula cha mpinga Kristo kinachohuzulishwa mbele ya watakatifu ili kuchafua chakula cha Roho kwa ajili ya uzima wa milele. Yuda Iskariot alifanya hivyo. Hicho chakula ndicho kinachohubiriwa leo makanisani kwao, ndiyo mafundisho ya mashetani. Paulo anaonya, anasema mtu yeyote akiwahubiri injili ambayo sisi hatukuwahubiri na alaaniwe. Ni wapi mtume gani aliyehubiri mambo yale ambayo Yuda Iskarioti ameyashikilia? Zaidi sana tumeonywa. Mtume Simoni Petro anasema katika waraka wake wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 18 na wa 19. Anasema, nanyi mfahamu mlikombolewa, lakini si kwa fedha na dhahabu, vitu viharibikavyo vya dunia hii, bali mlikombolewa kwa damu ya thamani isiyokuwa na ila wala waa, yaani damu ya Yesu Kristo. Leo watumishi wengi wameiasi damu ya Yesu Kristo kwa sababu wametamani fedha na mali. Sasa makanisani mwao wanahubiri fedha na mali, wanahubiri majumba na magari, wanahubiri minada, uchumi. Ni injili gani hiyo? Ilihubiriwa na Yesu Kristo yupi na mitume wepi? Mtu yoyote akiwahubiri ninyi neno lolote ambalo siyo injili tuliyowahubiri ninyi, alaaniwe. Kuzimu kuna wabariki, lakini kwa Yesu Kristo wamekwisha kulaaniwa. Hawana neno la Yesu Kristo kabisa, wala hawamtii Yesu Kristo kabisa, wala hawataki kumsikiliza Yesu Kristo. Hawana neno la Yesu Kristo, hawataki kumsikiliza, hawajifunzi kwa mitume. Watu hawa hawakutumwa na Yesu Kristo, wanawahubiria mafundisho ya uongo ya kuzimu. Sasa yameitwa Injili, tena yanaitwa Injili ya Yesu Kristo, lakini ni kuzimu huko. Kizazi hadi kizazi kinazoea mafundisho ya kuzimu yanaitwa Injili ya Yesu Kristo, ndivyo wanavyopotea wengi. Nastajabia kuona mambo hayo. Nastajabu kuona watu wanamwacha hivi sasa upesi namna hii, yeye aliyewaita katika Kristo. Anaposema ametuita katika Kristo, hii inamaanisha tumtazame Kristo, tumwamini Kristo, mwili na damu yake. Yesu Kristo mezani pake ameweka mwili na damu yake, ameweka mkate, ameweka divai. Anasema huu ndio mwili wangu na hii ndiyo damu yangu. Akawapa wakala wakanywa mwili na damu ya Yesu Kristo. Huo ndio uzima wa wanadamu. Anahubiri kwa habari ya mwili wake na damu yake, anasema aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu ana uzima wa milele. Leo inahubiriwa fedha na mali, leo wanahubiri majumba na magari. Injili ya nani hiyo? Hawana neno la Yesu Kristo hata moja. Nikitazama makanisa zamani zetu hizi, nikitazama watumishi wengi zamani zetu hivi, wala hamna kificho tena kwamba ni nyakati za mwisho na wakati umekaribia. Mpinga Kristo ameinuka kwa fujo na kwa nguvu. Ana watumishi wengi ulimwenguni, ni ndugu zetu kwa jinsi ya mwili, ni watu tunaoishi nao, lakini wameajiliwa kutoka kuzimu, wanapewa malipo mazito ya fedha. Sasa wameamua kumwasi Yesu Kristo, wanahubiri kitu kile kinachotoka kuzimu kwa ajili ya mauti ya milele badala ya uzima wa milele. Ni nyakati za mwisho. Injili inasema wanawake, mwanamke anaweza kuhubiri Injili, lakini asiwe mchungaji wa kanisa. Mwanamke Asimwongoze mwanaume. Mwanamke hatakiwi kuitwa mchungaji kwa sababu yeye ni mwili wa Kristo, yeye ni mwili wa kichwa na kichwa ni mwanaume. Sasa ajabu leo mwili ndio unanena. Mwili hauna mdomo, mwili hauna macho, mwili hauna pua, hauwezi kuwa na masikio. Mwili, mwanamke ni mwili wa mwanaume. Sasa kichwa ndio chenye masikio kusikia neno la Yesu Kristo anasema nini. Ndiyo kichwa kina macho, kichwa kina pua, kichwa kina mdomo. Anayestahili kunena ni mwanaume. Anayestahili kuongoza kanisa, kondoo wa Kristo, ni mwanaume. Hakupewa mwanamke aongoze kondoo wa Kristo. Maandiko yanasema hivi, lakini leo wanawake ni watumishi, wanawake ni wachungaji, manabii, mitume wanaongoza makanisa. Wametumwa na nani? Ni Roho Mtakatifu gani anayewasimamia? Je, Roho Mtakatifu amejiasi mwenyewe? Yesu Kristo amejiasi mwenyewe? Yeye aliyesema kichwa cha mwanamke ni mwanaume, leo anageuka anasema kichwa cha mwanaume ni mwanamke. Manake kama mwanamke anasimama kuwa mchungaji wa kanisa, kondoo wa Kristo, hii inamaanisha injili imekwisha kupinduliwa, kwamba sio tena kichwa cha mwanamke ni mwanaume, bali kichwa cha mwanaume ni mwanamke. Injili ya nani hii? Mwili hauna mdomo, ila kichwa ndiyo kenye mdomo. Kichwa cha mwanamke ni mwanamume. Kwa hiyo mwanamume ndiye anayeweza kunena ndani ya kanisa. Sasa hivi wachungaji ni wanawake. Sasa kichwa cha huyo mwanamke ni nani? Sio kama joka limesimama juu yake ndio linalonena. Ni hatari kubwa. Yoyote atakayewahubiria injili ambayo sio yetu, hatukuwahubiri na alaaniwe. Mitume wamesema mwanamke asiwe mchungaji, kwa kuwa shetani alimdanganya Hawa, mama yetu Eva, hakumdanganya Adamu. Leo mwanamke ni mchungaji, ni nabii, tena wanakubalika, tena wanaonekana watu wanaosali humu ni wako sahihi. Roho wa nani anayeongoza kanisa hilo? Sio hilo tu, siku hizi watu wanamkana hata Yesu Kristo, wanajiita watumishi, lakini wanamkana Yesu Kristo. Wanasema Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, ndio, lakini wanasema Yesu Kristo sio Mungu. Wanaonekana kama wanamkubali Yesu Kristo, lakini kumbe wanampinga. Yesu Kristo ni Mungu, hawataki kumwamini hivyo. Ni maandiko gani wanasoma? Wanalikataa hili, wanalipinga hili, wanakubali hili. Ni roho gani anawaongoza walikataa andiko hili na wakubali andiko hili? Unawezaje kusema Yesu Kristo ni mwana wa Mungu ukapinga neno lile liloandikwa Yesu Kristo ni Mungu? Yohana 1 imeandikwa hivyo, yeye ni Mungu. Isaya 9:6 imeandikwa hivyo, yeye ni Baba wa milele, Mungu wa milele. Isaya sura ya 9 imeandikwa hivyo, tumepata mtoto mwanaume, uweza wa kifalme uko begani mwake, yeye ni mshauri wa ajabu, jina lake ni Baba wa milele, mfalme wa wafalme, Mungu wa milele. Haijaandikwa hivyo? Tusome mara moja zaidi. Isaya sura ya 9 mstari wa 6 unasema hivi: maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Unakubali Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, lakini unakataa Yesu Kristo sio Mungu. Wewe ni joka, kwa sababu umekwisha kuonyesha mwenyewe una ndimi mbili. Ndimi ya kwanza unasema kweli Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, lakini ndimi ya pili unasema uongo, Yesu Kristo sio Mungu. Wewe ni joka mwenye ndimi mbili, maana alikuwa hivyo hivyo tangu mwanzo. Anamwambia Hawa, Mungu anasema hakika hautakufa. Anasema uongo, lakini anasema ukila tunda hili utajua mema na mabaya, utakuwa kama Mungu alivyo. Anasema ukweli. Joka ndimi mbili, lakini ukweli uliokuwa chini ya Ibilisi, shetani mkuu wa dhambi, laana na mauti, hauna uzima, bali ukweli uliokuwa chini ya uongo ni uongo na ni dhambi, mauti. Unakiri Yesu Kristo ni mwana wa Mungu kama neno linavyosema, unasema kweli, lakini unaposema Yesu Kristo siyo Mungu, hiyo ndiyo ndimi ya pili, unasema uongo. Joka linaonekana kabisa, wewe ni joka. Yoyote atakayewahubiria injili ambayo siyo hii tuliyowahubiri sisi alaaniwe. Na umekwisha kulaaniwa. Wewe unayekataa Yesu Kristo sio mwana wa Mungu, lakini unasema ni mwana wa, unayekataa kusema Yesu Kristo ni mwana wa Mungu lakini sio Mungu, wewe ni joka, kwa sababu ndimi mbili zimeonekana kwako. Watu wanafanya hivyo. Watu wengine ni wachungaji, wanaonekana ni watumishi wa Mungu, ni Wakristo, wanampenda Yesu Kristo, lakini ukiwasikiliza maneno yao wanamkataa Roho Mtakatifu, kwamba Roho Mtakatifu hakuwepo. Wanasema Roho Mtakatifu ni mpango wa watu tu, hakuna Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, hakuna. Wanakataa Utatu Mtakatifu. Unasoma Biblia ya nani? Na unawahubiria watu kupitia Biblia ya nani? Unakubali Yesu Kristo, unakubali Mungu, unakubali Yesu Kristo, unakataa Roho Mtakatifu. Ndio umefanya nini? Ni mwongo mkubwa, ndimi mbili. Kwa sababu gani? Ni Yesu Kristo aliyesema kwamba mimi naondoka, lakini nitamwomba Baba amlete huyo Roho Mtakatifu, huyo msaidizi, huyo ulimwengu hawamjui kamwe, bali nyinyi mnamjua kwa kuwa anakaa ndani yenu. Wewe humjui Roho Mtakatifu. Hii inamaanisha wewe ni mtu wa ulimwengu huu, sio wa Kristo. Kama unakataa kwa habari ya Roho Mtakatifu ambayo Yesu Kristo amesema kwamba huyo ulimwengu hawamtambui wala hawawezi kumkubali kwa sababu hawamjui. Lakini wale walioniamini mimi Yesu Kristo wanamjua kwa kuwa anafanya kazi ndani yao. Yeye ndiye anayekufundisha neno na yeye ndiye atakaye kukumbusha neno. Amesema Yesu Kristo. Wewe unakataa Roho Mtakatifu, hii inamaanisha wewe ni miongoni mwa watu wa dunia hii wasio na Kristo, kwa sababu unamkataa Roho Mtakatifu. Na Yesu Kristo amekwisha kutuambia hajulikani kwa ulimwengu na hawawezi kumjua, kwa hiyo hawawezi kumkubali. Lakini anajulikana kwa wale walionipokea mimi, kwa kuwa anakaa ndani yao. Wewe unayesema hakuna Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, unakataa kwa habari ya Roho Mtakatifu na unaitwa Mkristo. Mkristo kutoka wapi? Joka, umelaaniwa kwa sababu humjui Roho Mtakatifu. Na kama humjui Roho Mtakatifu, huna Kristo, wala huna Kristo, hukutumwa na Kristo. Wewe umetumwa na Shetani Ibilisi. Hata kama hujijui, ujue kuanzia leo. Kama unampinga Roho Mtakatifu kiasi hiko, ujue huna Kristo na humjui Kristo, wala humjui Roho Mtakatifu, wala humjui Baba, kwa sababu Biblia unayoitumia wewe ni hiyo. Ndiyo Kristo amesema Roho Mtakatifu atakaa kwenu, yeye atawafundisha na kuwakumbusha yaliyo yangu. Wewe huna Roho Mtakatifu. Anayekuongoza kuhubiri Injili ni nani? Kwa sababu ameitwa msaidizi. Bwana wetu Yesu Kristo yuko mbinguni, lakini hakutuacha ukiwa, ametuachia Roho Mtakatifu, ndiye anayefanya kazi ndani yetu. Wewe huna Roho Mtakatifu. Kanisa linasema kabisa hakuna Roho Mtakatifu. Tunawasikia na kuwaona na kuhojiana nao, unasikitika kwamba hawa watu wametumwa na nani? Yoyote atakayewahubiria maneno mengine, injili nyingine ambayo sisi hatukuihubiri, na alaaniwe. Ni watu wa ajabu sana. Nimewaona wengi wanaitwa madhehebu ya Kikristo, Lakini ukija kwa habari ya ubatizo wanakataa, wanasema ubatizo hauna maana, ni mambo ya mwili tu. Ni mambo ya mwili. Yaani Yesu Kristo anafundisha mambo ya mwili, sio mambo ya roho. Wewe una akili zaidi kuliko Yesu Kristo aliyesema mtu akiamini na abatizwe kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wewe unasema ubatizo hauna maana, hauna haja ya kubatizwa. Wewe una amri gani dhidi ya Kristo? Wewe ni juu ya Kristo. Makanisa ya ajabu sana. Kuzimu kumeinuka kwa nguvu zote, wanaonekana kama ni watu wema, na makanisa yao yamenona, yana watu wengi, wanajifanya wana hekima ya dunia, wana hekima ya Mungu, lakini kumbe ni majitu ya kuzimu, joka, wana wa majoka. Unawezaje kusema umetumwa na Kristo alafu hapo hapo unapinga neno la Kristo analosema yoyote mtakayemhubiria Injili naye akiamini na kubatizwa ataokoka. Wabatizeni kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wewe unapinga hilo neno, umetumwa na nani? Hii ndiyo injili inayohubiriwa duniani kwa leo. Ni mafundisho ya kuzimu, yanaonekana kama injili, wanaonekana kama wana hekima, linaonekana kama kanisa, lakini kanisa la mashetani. Bwana wetu Yesu Kristo alihubiri damu yake mwenyewe, alihubiri mwili na damu yake mwenyewe. Hiyo ndiyo injili, na hicho ndicho chakula cha uzima wa milele na kinywaji cha uzima wa milele kwa kila aaminie na kuitumaini. Leo watu wanahubiri fedha na mali iliyoonywa isihubiriwe, kwa kuwa hiyo ni mauti ya milele. Ndiyo inayohubiriwa sasa. Sasa imefanywa kuwa injili. Fedha na mali, majumba na magari, kuoa na kuolewa. Hii ndiyo injili ya dunia sasa. Wameichafua injili ya Yesu Kristo na kuifunika isionekane kwa watu. Watu wanasikiliza tu fedha na mali. Sasa kizazi hadi kizazi kinazaliwa kinakuta mahubiri haya ya kuzimu, fedha na mali. Unapokuja kuwaambia hiyo siyo injili ya Yesu Kristo, wanakuona wewe ni mpuuzi. Kumbe wasijue wao ndio wapuuzi. Ni injili ya nani iliyohubiriwa hii? Nani alihubiri hii injili? Yesu Kristo hajahubiri fedha na mali, lakini tangu zamani katika Torati na manabii wamekwisha kusema. Katika kitabu cha Ezekieli nabii amekwisha kusema, ndiyo fedha na mali inayohubiriwa sasa imeitwa kama chakula, lakini hakitaweza kushibisha roho zao kwa ajili ya uzima wa milele. Ezekieli 7 mstari wa 19 anasema watatupa siku ile, watatupa fedha yao na dhahabu zao katika njia kuu, kwa sababu fedha yao na mali zao au na dhahabu zao hazitaweza kuwaokoa siku ya ghadhabu, maana hazitaweza kuwashibisha roho zao. Ni chakula, lakini si kuwashibisha kwa ajili ya uzima wa milele, bali kwa mauti ya milele wataangamia. Hiyo fedha inayohubiriwa, hayo mali yanayohubiriwa, hayo majumba na magari wanayoyahubiri havitaweza kushibisha roho zao, wataangamia. Wamechagua mauti ya milele wenyewe, wamechagua kuwa watumishi wa kuzimu, hawataki kumtumikia Bwana wetu Yesu Kristo. Sisi tunahubiri injili ya kweli, tunamtii Mungu na Bwana wetu Yesu Kristo, tunahubiri jina la Yesu Kristo, tunahubiri mwili na damu ya Yesu Kristo. Watu waamini katika damu ya Yesu Kristo. Na ndiyo maana Mtume Paulo anasema wako watu wanaowatabisha nyinyi na kuwahubiria injili sio injili ya Bwana wetu Yesu Kristo, bali maneno yao wenyewe kutoka kuzimu. Mtu akifanya hivyo na alaaniwe. Wanahubiriana hata siku hizi, watumishi wengi ulimwenguni kote wanahamasisha ushoga na wanakubali ushoga ndani ya makanisa. Makanisa makubwa makubwa, ukiangalia watumishi wake ni watu wa kuheshimika, watu wazima, watu wakubwa, watu wanaoaminika kwamba wana elimu kubwa, lakini Kumbe ni watumishi wa kuzimu. Unawezaje kuukaribisha ushoga ndani ya kanisa? We ni mtumishi wa namna gani? Unakaribisha ushoga ndani ya kanisa. Waumini unaowachunga wewe, kondoo unaowachunga, unasema hamna shida kama wakiwa mashoga. Ni Kristo gani anayekaa ndani yako? Roho gani wa Kristo anayekaa ndani yako? Mbona unajijulisha kabisa, mimi ni wa kuzimu, mimi ni wa Ibilisi, lakini hutaki tu kusema hilo jina, unasema kwa kupitia maneno yako na matendo yako. Unawezaje kuukumbatia ushoga, uchafu wa kuzimu? Wanaume wanakuwa mashoga ndani ya kanisa lako, unawabariki. Sasa hivi hata watumishi wenyewe ni mashoga, maaskofu ni mashoga, wachungaji ni washoga, alafu unahamasisha ushoga, huna hofu, alafu unasema wewe una roho wa Mungu. Utakatifu huo umeupata wapi? Yesu Kristo ni shoga, mnamtukana Mungu hivi? Mungu ni shoga, Yesu Kristo ni shoga. Hayo ndio ni matendo mema haya. Umetumwa na Kristo wewe, hauna hata haya. Unalisisha kizazi hadi kizazi wazoee ushoga ni kama tamaduni takatifu. Watu wanazaliwa na ukuta ushoga huko kanisani, wewe ndiyo sababu. Alafu unasema umetumwa na Kristo. Umetumwa na shetani mkubwa, baba yako mwana wa majoka. Wewe ni wa kuzimu. Watu lazima mtambue, muondoke kwa watu hawa, mnapotea. Mtumishi anaonekana mtumishi, lakini ni hatari, mganga, mchawi. Watumishi wanaonekana ni watumishi, lakini ni waganga, wana nguvu za kuzimu, alafu unajiita mtumishi. Waumini wako wenyewe wanasali lakini kwa madhehebu yao, lakini wakitoka hapo wanatafuta msaada kwenye nguvu za giza. Wanajiita Wakristo, lakini nguvu wanazitafuta kwenye nguvu za giza, nguvu wanazitafuta kuzimu. Yaani wanatafuta uzima kwa mkuu wa mauti, wanatafuta baraka kwa mkuu wa laana. Wanapewa laana, wanaita baraka. Wanapewa mauti ya milele, wao wanaita uzima. Wamepumbazwa akili. Unawezaje kutafuta uzima kwa mkuu wa mauti asiye na uzima? Unawezaje kutafuta nguvu ya nuru kwa mkuu wa giza? Acha kudanganya, huku kidogo, huku kidogo, Kristo kidogo, kuzimu kidogo. Umepotea, hamna Mungu hapo. Kanisa la leo halijui kujistiri kabisa. Wanafundisha hamna shida, hata kama ukivaa uchi nusu uchi hamna shida. Makanisa ya leo unasema unamtumikia Yesu Kristo. Yesu Kristo gani unayemtumikia ndugu yangu? Unahamasisha waumini wako wavae nusu uchi kanisani, nguo za kuvaa ndani chumbani leo zinavaliwa makanisani, viungo vyao viko uchi, matako uchi, matako yako nje, miguu yao, mapaja yao yako nje. Angalia kujipodoa kwao ni ushoga, ukahaba, uzinzi, usherati mtupu. Ndio kanisa la Kristo hilo. Roho wa mashetani amejaa kwenye makanisa yao, wanasema ni watakatifu. Ibada zao ni pamoja na mashetani, wanasema ni watakatifu. Wasipolipua mashetani leo kwenye ibada zao, wanaona hawana nguvu. Wanahubiri uchawi, uganga, wanasema ni Wakristo. Wengine wameenda mbali zaidi katika madhehebu yao, wanajiita watumishi, eti mitume. Mtume anahubiri kafara. I see. Mmetumwa na nani? Halafu mnajiita Wakristo. Kwa nini usijiite tu wewe ni wa shetani? Si umtaje baba yako aliyekutuma? Kwa Kwamba wewe ni wa shetani, unaipinga damu ya Yesu Kristo. Sasa unahubiri damu ya mbuzi, damu ya kondoo, mnyama, unachinja hiyo, unahubiri utajiri, wapate utajiri. Nani aliyekuambia damu ya Yesu Kristo kwa ajili ya kupata fedha na majumba na magari? Kwa ajili ya roho yako kwanza. Unaonekana unasema Yesu Kristo, lakini kumbe unahubiri damu ya mbuzi, unahubiri uchafu kabisa. Unataja kabisa viumbe, eti tuna viumbe vya kuwalinda mashetani. Unahamasisha watu waabudu wafu, wawaitie wafu. Unajiita nabii eti Mkristo, na watu wamekusanyika wanasali. Bila shaka hao sio watu, wala wewe mwenyewe inawezekana sio mtu tena, ni shetani mkubwa. Watu wanatakiwa kujua, wakati mwingine watu wanaosali humo sio binadamu, ni mashetani kwa umbile au kwa mwili wa binadamu. Sasa watu wanaenda huko wanahisi ni makanisa ya shetani ya Mungu, kumbe wanasali kwenye mashetani, kwenye makanisa ya mashetani pamoja na mashetani. Sasa wanavunwa tu. Ni mambo ya ajabu kabisa. Yako mambo mengi, mafundisho mengi tunayasikia, madhehebu mbalimbali yanahubiri. Leo nimesema haya machache. Nimesikia wachungaji, hata nimehojiana nao. Unapomsaidia mtu, kwa nini unamsaidia mtu? Wewe sio Kristo. Anayesaidia watu ni Kristo, mwenye matendo mema ni Kristo, sio wewe. Wewe hutakiwi kutenda matendo mema, ni Kristo ndio asaidie watu. Wewe unamsaidia mtu, wewe ni Mkristo, wewe ni Kristo. Sasa kama wewe sio Kristo, wewe ni nani? Kwa sababu Kristo ndiyo kichwa na mimi ni mwili wa Kristo. Sasa wewe unaposema mimi sio Kristo, wewe ni nani? Wewe ni nani? Alafu unajiona kwamba ni mchungaji mwenye elimu, mwenye hekima, hata haya mambo huyatambui. Mti unapotoa matawi kwa ajili gani? Je, shina linatoa matunda? Je, shina halitoi matunda kupitia matawi? Kwa hiyo shina linatoa matunda yake huku chini? Hapana. Shina ili likitaka kutoa matunda ya hili shina ni lazima litengeneze matawi. Kwa hiyo matunda ya hili shina utayaona kupitia matawi. Sasa Yesu Kristo ndiyo shina. Matunda ya Kristo yanaonekana katika matawi, na sisi ni matawi. Yesu Kristo amesema, ninyi ni matawi na mimi ndiye mzabibu, na ninyi ni matawi ya mzabibu. Katika matawi ya mzabibu ndiko inakotoka zabibu, kwa ajili ya ndege wa angani, kwa ajili ya wadudu, kwa ajili ya wanyama, kwa ajili ya wanadamu. Wewe unasema huna matendo mema. Matendo mema ni ya Yesu Kristo. Hausomi maandiko, umetumwa na Ibilisi wewe. Unawezaje kusema matendo mema ni ya Yesu Kristo? Yeye ndo anayetenda mema, sisi hatutakiwi kutenda mema. Na ni kanisa watu wanasali humo. Shina la mti halitoi matunda isipokuwa lazima kwanza litengeneze matawi. Kupitia matawi ndio anatoa matunda. Kwa hiyo matawi ndio anayetoa matunda, sio shina. Kristo ni kichwa, mwili ni mimi. Kwa hiyo mimi ndiye nina mikono, kichwa hakina mikono, ila mikono iko kwa mwili, miguu iko kwa mwili. Kwa hiyo mimi ndio ninayetenda matendo mema, ambaye mimi nikitenda ametenda Kristo. Nikitenda matendo mema ya upendo, watu wanajua huyu ni mwanafunzi wa Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiyo mfalme, ndiyo kichwa. Sasa yeye atatenda matendo mema alafu ajulikane nani? Sisi tunatenda matendo mema kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu haya matendo mema ndiyo tabia ya Mungu wetu, tabia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo sisi tunaishi kwa tabia ya Yesu Kristo, na watu wakituona wanajua hawa ni wanafunzi wa Yesu Kristo. Wewe unasema unataka kusaidia watu, wewe ni Yesu. Sasa wewe ni nani? Umejihukumu mwenyewe kwa maneno yako kwamba wewe sio Mkristo, wewe ni shetani ibilisi, kwa sababu asiye na lugha ya upendo kwa ndugu, kwa jamaa, kwa masikini ni shetani peke yake. Kwa hiyo wewe ni uzao wa shetani.
Yako mengi unayaona, yako mengi. Mungu akusaidie, usilaaniwe pamoja nao. Mambo ya ajabu. Mungu akusaidie sana. Amen.